Pengine wewe unaweza ukawa ni mmoja kati ya watu ambao walikuwa upande wangu. Mimi nilikuwa natamani kusikia kesi ya DJ7, Posh Queen pamoja na Harmonize kwa upande wa Harmonize, kwa sababu nilikuwa nishamsikia DJ7 ameweka vitu vingi sana, though hajamwataki mtu moja kwa moja, lakini wazee wa kuconnect dots washa connect wakaona hapa anasemwa Harmonize. Harmonize anakwambia hata awe na tamaa na mzigo kiasi gani, sio kwa mtu wake wa karibu bana, sio rahisi hivyo.
Yeah.
Nini sasa?
Maybe lakini.
Harmonize ameandika kwa mara ya kwanza kabisa baada ya hizi tetesi za kwamba ana date na Posh Queen, amemnyang'anya DJ7 na nini. Wameongea watu wengi, vimeongelewa vingi, so amekuja haja clarify actually, ila amekuja kuigusia tu kwamba kuna mengi yanaendelea, ila acha tu iwe kama ilivyo sasa hivi, lakini hawezi fanya hivyo kwa mtu wake wa karibu.
Yes, mimi naitwa Ricky na niko na Sarafina Jerry kupitia E Trending ya Rick Media, sakata hili la Harmonize na mpenzi wake.
Mpenzi wake,
Jamani.
shemeji yake, hajasema kama ni mpenzi.
Shemeji yake. Haya basi hajasema. Haya, Harmonize, Posh Queen pamoja na
DJ7.
DJ7. Sasa Harmonize ameandika haya kupitia ukurasa wake wa Instagram pale kwenye Insta story. Ameandika kwamba unaweza ona kama sijali, ila amini usiamini, najali sana tena, hasa linapokuja swala la familia na DJ na 7. Ni zaidi, of course, ni zaidi ya rafiki yangu, achilia mbali kufanya kazi pamoja kwa miaka kadhaa. Tumekuwa tunaishi kama ndugu, kushauriana na kusaidiana pale tunapopata changamoto yoyote. Huwa tunapigiana na kuongea tofauti kabisa. Hili la leo sipo hapa kulalamika wala kueleza. Naamini hili nalo litapita. Love you. Changamoto, kupishana maneno kupo kwa kila mtu. Ni vile tu hii ni mara ya kwanza kwetu, hata niwe na tamaa vipi na mizigo siwezi share na ndugu.
I like that one.
You like what?
Hata niwe na tamaa vipi na mizigo, siwezi share na ndugu. Okay, I don't know, lakini hajasema tunachotaka kukisikia.
Asa hapa amekubali au yani hajaeleweka.
No. Yani unaweza ukakuta situation ni kwamba okay, ali
Au 7 alikuwa na mcrush tu Posh, hajawahi kutoka naye.
ndo ninachotaka niseme sasa, labda Posh alimwambia no, mbona mimi sijawahi kumdate. Huwa ananitongoza.
Waweza kuta 7 labda alikuwa anamuelewa tu Posh na nini, alafu sasa mwamba kaona sasa ukakose wewe hata mimi naye nikose. Sina kusaidia tu hapa kwamba tusikose wote.
Sema kama ashaandika hivyo, basi zinakuja insta story nyingi sana. You have to wait there.
Are you sure?
I'm sure I know him a little bit.
Kwa nini unasema hivyo?
No, mimi hiki kitu nilikuwa najua kinakuja, na hata watu waliokuwa wanafuatilia story nilizokuwa nazifanya za hii story, nilikuwa nasema Harmonize anavuta tu gap, ila atakuja kuclarify tena kupitia insta story, wala sio sehemu nyingine.
Na 7 ameachia wimbo ipo na Kusa. Sawa. Wimbo mpya. Yaani wimbo ni wa kuumiza mapenzi.
Nakusa si ndo nyimbo zake hizo.
Sio. Mwache sio akadange, mwache nini, ngoma inaitwa Shtuka. Yaani ngoma fulani imekana akaamua kwamba okay fine, hii project isiishe hivi hivi. Swala la kuachwa sawa nimeachwa, ila acha niingize hata kama nikiingiza 10,000. Nimeacha kutokana na nimepata kutokana na kuachwa.
Kwani Ricky Sevens alikuwa na mke au mimi ndo nakumbuka vibaya? Alioaga.
Mke yupi? Ameoa wapi sasa?
Alioaga mbona kama?
7 hajaoa bana.
Wewe Ricky wewe. Sevens alikuwa anafanya kazi ya ITV sijui kipindi gani kile.
Ndo alioaga kwani kipindi hicho?
Hajawahi kuoa eti Lanka?
Hamna. Mimi sijawahi kusikiaga 7 ameoa. Labda wewe.
Okay, mimi nakumbuka kama ana mke. Wewe alioa bana. Alioaga.
Maybe. Kama alioa washaachana na mke wake zamani.
Alioaga. Labda hivyo, lakini aliwahi kuoa.
Inawezekana pia. Okay.
Na kipindi nakumbuka kuna kipindi Seven hakujawahi kuwa na rumors au pengine ilikuwa kweli hajawahi kutoka na Lina.
Yeah, tetesi zilikuwepo.
Alikuwa ameoa kila kipindi.
Sasa 7 ambayo hatuelewi naye. Which is which? Au shida ya 7 huwa haweki wazi. Mimi nakumbuka hata kuhusiana na Posh, ashaulizwa mara nyingi, anasema mimi ni rafiki yangu. Posh mwenyewe nishafanya naye interview akasema 7 ni mdogo wangu.
Acha basi.
Kabisa, na hiyo interview nitaipost.
Hiyo inauma hiyo.
Amesema 7 ni mdogo wangu.
Sikia nikwambie Eric.
7 mwenyewe hajawahi kukubali kwamba yeye na Posh ni wapenzi. Kwa shida inaanzia hapa.
Kwani Seven amewahi sema kwamba Harmonize amemchukulia mpenzi wake ni Posh?
Kweli. Kwa sababu Tunahusianisha.
Eti kweli.
Tunahusianisha mambo. Kwa sababu hata kupitia Insta story yake ameweka kina Harmonize wana tamaa sana. Na Seven ameanza kuandika hivyo, sikiliza.
Sasa kwani amesema mwanamke wake ni Posh?
Seven ameanza kuzungumza hivyo vitu. Sawa. Baada ya Mange Kimambi kuvujisha ile video ya Harmonize, anatajwa kwamba Harmonize yuko na nani na Posh, ndio kaanza kuandika hivyo vitu, ndio kwa mara kaanza kafuta pale si official DJ wa Harmonize, sio nini na nini.
Hapo nijipigie zangu kama Jaiva.
Sasa wewe hata kama wewe utakuwa hujui nini kinachoendelea kati ya wawili hawa basi. Hata ndio nawaza, huenda kukuta kwamba Seven ni kweli nishawahi kuwaona.
Baba Levo kasemaje? Naonaga ile mikao pale.
Baba Levo anasema kwamba anaonaga, ila sema ambapo anaonaga kagoma kusema. Umeelewa?
Mimi nafikiri kama utetezi wa Harmonize utakuwa kwamba alijihakikishia kwamba huyu sio mpenzi wake.
Alikuwa ni crush wake.
Lakini is that okay rafiki yako anamcrushia mtu kabisa naye?
Hata sasa si wote mnagombania, labda mimi nampenda na wewe unampenda. Atakaye win si atachukua. Lakini Baba Levo leo katoa ushauri mmoja mzuri sana kwa Harmonize. Kwamba awe makini, sababu kama ameweza kumpora mwenzake na yeye anaweza kuja kuporwa.
Anasema ataweza kuwa na pesa za kumtunza Posh na kuendeleza muziki wake.
Ataendelea kuwa na hela. Ndio shida inaanzia hapo. Mimi nataka niwachie watu wasikilize kile kitu ambacho Baba Levo kakizungumza kupitia press conference ambayo amefanya leo jijini Dar es Salaam. Naitwa Ricky, Instagram, Facebook na Twitter napatikana kama Rick Media TZ. Nilikuwa na Sarah Finajeri. Bye bye.
Mimi nimeshawaona Poshi na Harmonize zaidi ya mara tatu. Naona kwa namna walivyokuwa karibu, pale kuna mzagamuo unaendelea. Nimewaona mara nyingi wakiwa wako pamoja sehemu tofauti tofauti, siwezi kusema ni wapi, maana kuna ukisema hizo maeneo mengine unaweza kuta labda yanakuwa kwao hawajisikii vizuri, lakini nimemuona Harmonize na Poshi wakiwa pamoja, na hii sio tabia nzuri. Kama wewe kweli Poshi alikuwa ni mpenzi wa DJ wa Harmonize, ukaenda kumnyang'anya bosi, unaenda kunyang'anya ma DJ, hiyo sio nzuri. Labda kama nyie mnaona ni nzuri, sio nzuri. Na ndio maana umeona Diamond ajichukulia zake Zuchu ambaye alikuwa hana mtu. Umeelewa vizuri? Zuchu alikuwa amejitulia, hana mtu na ametulia mpaka leo ametulia. Sasa Harmonize anatakiwa kujifunza kitu kimoja. Ukimnyang'anya DJ kama vile, na wewe ujiandae kunyang'anywa, kwa sababu Poshi ni mwanamke mzuri, ameumbika, ana sura nzuri, ana figa nzuri. Je, hizo hela za kuendelea kumuhendo Harmonize atakuwa nazo? Awe na hela za kumuhendo Poshi, awe na hela za kuhendo mziki wake. So hiyo nimemwachia yeye mwenyewe. Unaweza kukuta labda na Poshi naye alionaga kaeka video ka Harmonize, akaona mshindende, akaona ngoja na mimi nikasikilizie nikaone raha ya dunia. Hiyo moja. Mbili, mafanikio ambayo waliyapata watu ambao ni ma ex wa Harmonize kwa sasa hivi. Kimuona Kajala alivyokuwa na Harmonize, alishine, alikuwa kwenye nafasi ya juu kabisa, alipata marange na nini. Unaweza Poshi labda sasa hivi labda na clown, hata kupanda kwenye marange. Kuona Poshi 1, Poshi make Harmonize akawie hela zake waga anajizagamua zake.